Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, "Salamu." Wakakaribia wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, "Msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndipo watakaponiona." Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, "Semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba, wakati sisi tulikuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi." Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Neno la Bwana.
Wapendwa familia ya Mungu, katika kuwatakia mema na baraka za Mwenyezi Mungu, nianze kwa kuwatakia heri ya siku ya Pasaka. Herini sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Wapendwa, tumeimba. Wapendwa, tumeimba wakati wa ibada. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tufurahi na tushangilie. Kwa tafakari ya kina, hii ni siku ya aina gani miongoni mwa siku zile saba? Kiutaalamu inaitwa Kairos. Hii siku maalum inaitwa Kairos, siku ya wokovu. Haiko kama siku zingine, ina umaalumu wake na ina vielelezo vingi katika umaalumu huo. Ni siku ambapo Bwana ameumba, ni siku ambapo Bwana amekomboa. Mmesema siku ya kwanza ya juma ndio fumbo la ukombozi linapoanza, siku ya kwanza ya juma. Lakini hii siku ya kwanza ya juma, juma ni siku saba. Tukijirudisha nyuma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5, hiyo ndiyo siku ya kwanza katika siku saba. Siku ya kwanza maana yake siku ya kwanza ya juma. Mungu Hatuna haja ya kufikiri sana vimeumbuka namna gani, maana maisha ya mwanadamu mubashara yanaashiria kule kuumbuka. Kwa hiyo siku ya kwanza, siku ya uumbaji, ambayo dokezo lake, fununu yake Lakini maandiko yanasema wapi? Kristo amefufuka. Ni mang'amuzi ya kiimani, hajapata kumwona kwa jicho la kibinadamu. Kwa hiyo ni katika mapokeo haya, karne kwa karne, tunarithishana hiyo imani safi kwamba Mungu yuko upande wa mwanadamu. Mwanadamu ili apate kuishi umilele wake. Kaburi siyo neno la mwisho, kuna uzima endelevu, na uzima huo ulitabiriwa na manabii, ukaja kudhihirishwa na Yesu Kristo, na mwisho wa nyakati utatuhusu sisi wote. Nabii Ezekieli sura ya 37, ni hadithi ndefu kidogo, anatabiri ufufuo. Mungu anamuuliza baada ya kumuonyesha bonde limejaa mifupa mikavu. Mungu anamuuliza nabii, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Nabii anasema, sijui Baba, wewe wajua. Akaambiwa sasa tabiri, pepo zote nne, tabiri. Akatabiri, ile mifupa ikaanza kusogeana mmoja baada ya mwingine. Akaambiwa mara ya pili, tabiri. Alipotabiri, mifupa ile ilivikwa nyama, lakini haina roho. Na mwanadamu ni hivyo hivyo. Mwanadamu, mimi na wewe, sio swala la kilo ngapi, mifupa na nyama, hapana. Kuna cha ziada, tena sio cha ziada katika kuokolewa kwetu, na ndio cha msingi. Baada ya kutabiri mara ya pili, mifupa imevikwa nyama, haina roho. Akaambiwa tabiri mara ya tatu. Mara ya tatu akatabiri, roho ikawaingia watu wakasimama. Kwa nyinyi mnaokuwa na fikra za kisomi, unaweza kusema upuuzi gani? Sawa. Lakini kama Mungu ni mpuuzi, anatuwekea neno la upuuzi, basi sisi ndio wapuuzi. Huo ni utabiri wa ufufuo wa umma mzima wa wanadamu. Lakini pia katika kitabu cha Yona limetabiriwa jambo hilo. Yona anatakiwa aende Ninawi akahubiri, watu wamrudie Mungu. Akaogopa, kazi ni nzito, akataka kukimbia, lakini alimezwa na samaki mkubwa siku tatu, yuko tumboni mwa nyangumi. Maana ndio samaki mkubwa tunayemfahamu. Kama walikuwepo wengine wakubwa kuliko nyangumi basi, lakini kwa leo hii tunafahamu samaki mkubwa kuliko samaki wengine ni nyangumi. Meza akaenda kumtema na Ninawi, lakini siku tatu usiku na mchana, ikiwa ni siku tatu za Yesu Kristo katika moyo wa nchi. Lakini mwisho wa siku alitemwa akaenda kufanya kazi ya Mungu ya kwa mafanikio makubwa sana. Ndugu zangu, sisi tumekombolewa. Ukombozi huu mantiki yake ni tutoke.
Uangazie watu wengine. Sikilizeni ndugu zangu, mara nyingine kama nimesema kama utani, lakini sio utani. Hivi sisi Wakristo katika Ijumaa Kuu tuliokuwa umati ule, siku ya Majivu, Jumatano ya Majivu, umati ule, tungekuwa Wakristo kweli namba moja, Je, mnapomwombea mtoto wenu ubatizo, mwafahamu wajibu mnaopokea, yaani kumfundisha imani apate kushika amri za Mungu na kumpenda jirani kama Kristo alivyotufundisha? Leta nani tusikie, maana hii ni ahadi mbele ya Mungu, msifanye maigizo hapa. Leta nani. Je, uko tayari msimamizi? Je, uko tayari kuwasaidia wazazi wa mtoto huyu katika wajibu wao?
Niko tayari.
Gabriela, jamii hii ya Wakristo inakupokea kwa furaha kubwa, nami kwa jina lao nakutia ishara ya msalaba, nao wazazi wako na msimamizi watakutia pia ishara hiyo ya Ukristo popote. Tusimame. Ndugu zangu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo amshushie rehema yake mtoto huyu atakayepata neema ya ubatizo, wazazi na msimamizi nao wote waliobatizwa.
Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wake, upende kumjalia mtoto huyu uzima mpya kwa ubatizo na kumwingiza katika kanisa lako takatifu, ee Bwana. Kwa ubatizo na kipaimara, upende kumfanya awe mfuasi wako mwaminifu na shahidi wa Injili yako, ee Bwana. Kwa utakatifu wa maisha yake, upende kumfikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, ee Bwana. Upende kuwafanya wazazi hawa na msimamizi huyu wawe mfano mwema wa imani kwa mtoto wao, ee Bwana. Upende kuhifadhi daima jamaa zake katika upendo wako, ee Bwana. Upende kufufua ndani yetu sote neno la ubatizo, ee Bwana.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu wote wa Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, mtoto huyu mliyemleta kanisa atapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kumlea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yake siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanapobatizwa watoto. Mwamkataa Shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu. Hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Je, mwataka Gabriela apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Gabriela, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alimwokoa mtoto huyu katika dhambi, akampa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Unapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili uunganike na taifa lake, uendelee kuwa kiungo cha Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi upate uzima wa milele. Gabriela, umekuwa sasa kiumbe kipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chako, nawe ukisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zako, ukaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni. Pokea mwanga wa Kristo. Ninyi wazazi na msimamizi, mmepewa mwanga huo wa Kristo mpate kuulinda. Msaidie mtoto wenu atembee daima kama mtoto wa Kuna